Tuombe. E Mungu Baba wa vipawa vyote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira, sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 6 na aya ya 12 hadi ya 14. Bwana amempa baba mintarafu wana na kuithibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Anayemheshimu baba yake atafanya malipizi ya dhambi, naye anayemtukuza mama yake huweka akiba iliyo azizi. Anayemheshimu babaye atafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake, akimsikiliza Bwana atamstarehesha mamaye. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumdhunisha siku zote za maisha yake. Akiwa amepungukiwa na ufahamu, umwie kwa upole, wala usimdharau iwapo wewe u mzima sana. Kwa maana sadaka apewayo baba haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa kwa kuthibitishia. Neno la Bwana.
Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Milima na mabonde nitapita, Bwana usiniache, fadhili zako kwangu ni nyingi nyingi sana. Milima na mabonde nitapita, Bwana usiniache, fadhili zako kwangu ni nyingi nyingi sana.
Shukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Milima na mabonde nitapita, Bwana usiniache, fadhili zako kwangu ni nyingi sana. Milima na mabonde nitapita, Bwana usiniache, fadhili zako kwangu ni nyingi sana. Mwanangu, mwanangu, ukija kumtumikia Bwana, usigeuke nyuma, bali linda utume wako. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Milima na mabonde nitapita, Bwana usiniache, fadhili zako kwangu ni nyingi sana. Milima na mabonde nitapita, Bwana usiniache, fadhili zako kwangu ni nyingi sana. Mwanangu, mwanangu, ukija kumtumikia Bwana, fanya bidii kwa imani, utaiona mbingu. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Milima na mabonde nitapita, Bwana usiniache, fadhili zako kwangu ni nyingi nyingi sana. Milima na mabonde nitapita, Bwana usiniache, fadhili zako kwangu ni nyingi nyingi sana.
Somo la pili. Somo la pili. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, sura ya 3 aya 12 hadi ya 21. Ndugu zangu, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkimchukulia na kusameheana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi.
Vivyo na ninyi, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo aliyoitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake, watii waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto, watii wazazi wenu katika Bwana. Ninyi akina baba, msiwachokeze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Neno la Bwana.
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Acha basi cheze nguvu afu nini? Pigaje sasa? Achia, achia. Achia basi, nisaidie.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule waliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana.